Good morning. Atukuzwe Mungu. Tunampa sifa na utukufu. Zaidi ya yote tunashukuru Mungu kwa umbali ametulete, ametusaidia. Jina lake liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe popote ulipo. Tunaamini Mungu ni mwaminifu na wema wake na fadhili zake zi pamoja nasi milele. Atukuzwe dadii. Ainuliwe kwa ukuu wake na hasa sana kwa wema wake na kwa fadhili zake atupazo siku zote. Bila yeye hatungeweza hata kufika umbali huu. Imegharimu mkono wake, imegharimu baraka za Mungu, imegharimu uwepo wake. Asanteni sana wasikilizaji wetu. Mitandao ya kijamii yote Bwana ametusaidia, unatupata kule kwa njia iliyo bora tena ya kupendeza kabisa. Zaidi ya yote pia tunasema asanteni sana kwa wale wanatuombea na kusimama kituo hiki, hasa sana kwa kifedha. Bwana walinde na wabariki kabisa. Pia tunasema hivi, asanteni sana kwa wale ambao Bwana anawazungumzia kusimama na kituo hiki. Injili ni gharama, lakini tunahitaji Mungu atusaidie ili mambo haya yawe mepesi na safari yetu ikaweze kufaulu. Zaidi ya yote pia tunasema hivi, tunatamani kutamba na kufika FM. Maana tumetamba mitandao ya kijamii, Radio Fortune Africa. Basi Bwana akitupa neema pia tufike FM kwa utukufu na wema na fadhili zake Mungu. Asante sana. T namba yetu ni 4561468. 4561468. Chochote ulicho nacho unapotuma ni baraka tena baraka tele kwetu. Tulipokee neno la matumaini asubuhi hii ya leo. Asante na karibu. Kitabu kile cha Zaburi ya 103 mstari ule wa 11. Biblia inasema hivi: maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadhalika lile lile rehema zake zikuu kwa mchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana alivyoziweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Baba Mungu alibariki neno lake. Haya ni mambo mazuri sana matatu ya kufaa mbele za Mungu. Jambo la kwanza, jinsi mashariki ilivyo mbali na magharibi, jinsi mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana ameziweka dhambi zetu mbali nasi. Jinsi mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana ameweka magonjwa mbali nasi. Jinsi mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana ameweka mikosi na laana mbali nasi. Bwana ametusaidia. Nashukuru kwa sababu Mungu aliona ni vyema mtoe mwanawe Yesu Kristo ili aje tukomboe ndani ya laana, ndani ya mikosi na ndani ya magonjwa. Na kwa kufa kwake Kalivari tumekombolewa na kufanya watoto wake. Ainuliwe Mungu wa ajabu. Asante kwa uwepo wake. Anasema kama jinsi mbingu ilivyo mbali na nchi. Angalia jinsi mbingu ilivyo juu ya nchi. Mvua hunyesha juu ya nchi, jua linapowaka waka juu ya nchi, na baraka zote zinatoka mbinguni zikija juu ya nchi. Tumo hapa duniani. Bwana, endelea kutulinda na kutubariki katika dunia hii. Tupe uwezo sisi tunayekutafuta Mungu, tusiaibike katika safari. Tunayekutafuta e Bwana wa majeshi, tupate kibali katika safari zetu zote. Utulinde na utubariki Mungu wa Israeli. Maana wewe uliyeumba mbingu na nchi, wewe ni mwaminifu. Unatujua kwa majina yetu. Umetuweka katika viganja vya mikono yako. Unajua hata hesabu ya nywele zetu. Wewe ni Mungu wetu. Unatujua mpaka kesho yetu jinsi ilivyo bora tena ya kupendeza. Na ndiyo tunasema katika maandiko asubuhi njema kabisa, jinsi mbingu ilivyoumbwa na Mungu na nchi, Bwana abariki maisha yetu. Na jinsi mashariki ilivyo mbali na magharibi, Bwana ameziweka dhambi zetu mbali nasi. Na tupendezwa na Mungu, maana angalii jinsi wanadamu wanavyoangalia. Kama mwanadamu ndiye angekuwa anachukua nafasi hiyo, basi tungekuwa wengi hatupo. Lakini Bwana ametuhurumia katika huruma zake zote, ametufanya vyombo. Tunaweza simama na kutangaza habari za Mungu pasipo uoga. Kwa nini? Maana Bwana ametusaidia na ametupa nguvu hizo. Jambo la tatu anasema hivi, kama vile baba anavyowahurumia watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Baba Mungu wa mbinguni anatuhurumia jinsi nasi tunavyowahurumia watoto wetu. Kama mzazi, unapenda mtoto wako aende shule, unapenda mtoto wako akule vizuri, awe na nguo, awe na mavazi, unapenda apande gari akienda shuleni, atembee vizuri, avae viatu, avae nguo, alale mahali pazuri. Kama nasi tunaweza kuwa tunawahurumia hivyo watoto wetu, na hata Baba wetu wa mbinguni anatuhurumia sana. Ningesema chukua nafasi yako ya kumsongea Jehova. Licha kuwa ya hali unayoipitia ngumu, Chukua tu nafasi yako ya kumsongea Jehova. Licha ya ugumu wa maisha unaopitia, lakini songea Mungu wa Israeli, ukamwambie Bwana, niko hapa, nahitaji uwepo wako, nahitaji ukuu wako, na Bwana atakubariki sana. Kwangu nasema hivi, uwe na baraka tele siku hii ya leo. Tena Bwana akulinde na kubariki, na siku yako iwe ya kuinuliwa tena ya kutakasika. Bwana akuhifadhi, apanue mipaka yako. Kama wewe ni mgonjwa, nasema kwa jina la Yesu, Bwana akuponye. Kama huna kazi, Bwana fungua milango ya kazi kwa watumishi wako. E Mungu wa Israeli, mbingu iwasikie maombi yao yapate kibali mbele za Mungu. Nasema kama wewe una mgonjwa hospitalini ama kuna mgonjwa ambaye anaenda kufanyiwa operation ama anaenda kupokea madawa, nasema Bwana amtende mema aendapo kutana na daktari apate uponyaji, maana yeye ni mwaminifu. Asante na karibu. Atukuzwe Mungu wa Israeli kwa ajili ya msikilizaji wangu popote alipo. Mtende mema, umuhifadhi, mtendee mwana majeshi, ubariki kazi ya mikono yake anaposafiri, uende pamoja na yeye, mpe kibali, maana wewe ni Mungu wetu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yake inayokuwa kwa kasi sana duniani. Jina langu ni Mathew Ndeva. Nasema asante. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa na saa 10 hadi saa 12. Tumeona neema ya Mungu ikitutosha, tumeona kibali chake Mungu ikituzingira, tumeona ukuu wake Bwana ukitulinda. Simona kituo hiki na Bwana atakubariki sana, maana ni jambo la kupendeza sana ikiwa tunaweza penya na kufika FM, tutashukuru sana, maana tunajua inawezekana. Maono tulionayo na ndoto itatimia, maana Mungu yupo pamoja nasi. Asante. 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Bwana akubariki sana na kutende mema na uwe na siku ya baraka tena ya kuinuliwa. Asante na shalom.